Lori lililoko mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni lori la simenti ambalo kimsingi limebeba mifuko 610 ambayo tumejipanga kuhakikisha kwamba kila kata basi wanapata mifuko 33 ili kusapoti jitihada za ujenzi wa madarasa hayo kila kata. Lakini tuna maeneo makuu manne, moja ikiwa ni elimu, na leo umeona hapa tupo tunajaribu kusukuma jitihada kuhakikisha kwamba elimu katika jimbo letu la Msalala inaongezeka na upungufu wa madarasa unaenda kukoma. Na hata ukifuatilia takwimu za matokeo ya mtihani unaona kabisa Msalala, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya vizuri. Kwa hiyo nikuhakikishie tu wananchi wa Msalala tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba swala la elimu Msalala linashika ikiwezekana namba moja, sio mbaya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Na mimi nafikiri leo nataka kusema tangu hili jimbo liumbwe halijawahi likiletewa simenti na semitela. Tumezoea mifuko 10, tumezoea mifuko 20, tumezoea mifuko 30 na pengine 100. Tunawashukuru wale wote waliokuwa wanaleta. Lakini utaratibu wa mbunge aliyoko sasa hivi, simenti inatakiwa iletwe na nini? Na semitela. Tangu hili jimbo limeanza, mheshimiwa mbunge, hatujawahi kuona semitela inafika huku imeleta nini? Imeleta simenti. Na kwa kweli kwanza tunakupongeza sana. Kwa hiyo simenti hii isiende ikakaa pahala alafu ikaanza kunyeshewa. Simenti hii iende ikafanye nini? Iende ikafanye kazi.
Lakini niombe kwenye halmashauri yetu, baada ya kupokea simenti hii na shughuli zingine ziweze kuongezewa kasi, fedha za CSR ziweze kutoka kwa haraka. Mara nyingi zinakuwa na ukiritimba fulani hivi. Tunaomba hiyo itoke, ziweze kufanya kazi, miradi iweze kutembea, hospitali yetu pale itembee. Hatutaki kuona kitu kinasimama. Na hicho ndo tuliahidi kwa wananchi. Kwa hiyo tunapoona kitu kinasimama kwetu kama Chama cha Mapinduzi tunaona tunajeruhiwa. Tunapoona kazi inakwenda tunafurahi na tunaendelea kuwapongeza. Sisi kwenu lazima tuwapongeze kwa sababu kazi hazijasimama hata kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana.